Ninaposema changamoto maana yake nini? Kuna mashabiki au tunasema influencers wa klabu ya Simba Sports Club, ambao influencers maarufu ambao wana nguvu katika mitandao ya kijamii na mashabiki mbalimbali wanawaamini hao watu. Mwisho wa siku kuna changamoto imeingia, kuna kiongozi ameenda kuwanunua. Hadi sasa tunavyoongea wameshanunuliwa na sasa hivi wanaimba nyimbo moja ya mapambio ya kumpambia huyo kiongozi.
Ukisema huyo kiongozi unamaanisha kiongozi yupi? Simba wana viongozi wengi.
Wengi. Kiongozi yupi? Manake kuna idara tofauti tofauti pale za uongozi.
Sawa, ninaposema kiongozi namaanisha ni mwenyekiti aliyokalia kiti cha klabu ya Simba Sports Club ambaye ni Mangungu. Mangungu siku 7 zilizopita Mangungu aliweza kuwanunua influencers wa Simba takriban 15. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni kuwanyamazisha wasiweze kumshambulia katika mitandao ya kijamii, wasiweze kuwazibua masikio mashabiki mbalimbali ambao wanatumia gharama zao kubwa kununua jezi, lakini pia kununua tiketi kwa ajili ya kuisupport klabu ya Simba Sports Club, lakini pia kulinda heshima yake na kulinda cheo chake kisionekane kwamba yeye hafai, kumbe anafaa. Leo hii wale influencers baada ya kuongwa hela ndogo sana, sio nyingi.
Kama shilingi ngapi hapo?
Yaani kuna ukistajabia Musa, twendeni tukaone kwenye klabu ya Simba, ni pesa ndogo sana wameongwa, shilingi 200,000 tu, tayari wamegeuka. Akina Kisugu, GB, Dr. Mo, lakini pia pasi milioni, Mandala, nikianza kuhesabu hapo wako wengi, sawa, lakini akina Nuhu wote wamenunuliwa.
Hapo umefika watano hapo.
Lengo lao nini? Ni kuwanyamazisha. Ni kweli, baada ya kupewa ile pesa, kilichofuata ni nini?
Mapambio.
Walianza wako Dodoma, wakaanza kumwimbia Mangungu, sema Mangungu ni mitano tena. Yaani ni kitu ambacho mimi malaika wa Simba hakilai, niliumia, niliteseka usiku mzima. Nilijiuliza swali, hawa watu wamelogwa?
Kwani katika hao mainfluencer, je, na wewe uliweza kupigiwa simu uweze kununuliwa ama kwako msimamo ulikuwa tofauti?
Mimi nilipigiwa simu, hiyo ni serious, hata Mungu ananiona.
Aliyekupigia simu ni nani?
Sawa, nilipigiwa simu, siwezi kumsema ni nani, lakini aliniambia njoo kwenye kikao.
Na nani?
Kikao cha nini? Nikauliza, akaniambia mwenyekiti wako anakuhitaji. Nikasema kama ni mwenyekiti mimi siji. Lengo langu lilikuwa ni nini? Ni moja tu. Nilishajua, na kwa sababu mimi ni malaika, nina kibali cha Mungu. Mungu alishaniambia kwamba usiende, kwa sababu tayari kuna rushwa unatembea katika klabu ya Simba. Mnaenda kunyamazishwa, kufungwa midomo yenu, ili mradi msiweze kuitetea klabu yenu ya Simba. Klabu ya Simba sasa ina hali mbaya, ndugu waandishi habari. Na hali mbaya inasababisha ni kiongozi wetu mwenyekiti Mangungu. Watu hawaelewi ninaposema Mangungu maana yangu ni nini? Mangungu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Hakiwezi kufanyika chochote kile kwenye klabu ya Simba, iwe usajili, iwe si kuingia mzaburi, chochote kifanyika lazima Mangungu atie saini yake. Yeye ndio bosi. Magori hanamsaidia Mangungu. Labda hichi kitu ambacho watu hawaelewi. Kwa hiyo sisi mashabiki, mimi malaika niko na ndugu yangu Pacha wa Simba, niko na ndugu yangu Dani wa Simba, wenye mapenzi ya dhati na klabu ya Simba, tukasema hapana, Simba inaendelea kuteketea. Mashabiki wa Simba kama Dr. Mo wanafurahia sisi Simba kuandika historia mbaya. Tumefungwa mara 3 mfululizo, klabu ambayo ni nambari 5 barani Afrika kwa ubora. Jamani, ni ya kweli hayo? Kwa hiyo mwisho wa siku tukasema hapa lazima tuwaite ili tuweze kuwaeleza ndugu waandishi habari.
Bana, sorry kidogo Malaika, kwa mujibu wa taarifa ambazo ziko nazo za Kikachero, dirisha hili dogo Mangungu ndo amefanya usajili. Sasa unaposema Mangungu anaifelisha Simba, hebu fafanua kiaje aje ili waweze kutoa watu mkanganyiko ambao upo kwa sasa.
Na hapo hapo wachezaji walioletwa ni wana profile kubwa Afrika, Chama, Libasse Gueye, tunaona majina kama hayo.
Hakuna mchezaji ambaye profile sio shida, profile ya wakati gani? Neno profile tunaangalia katika mpira wa miguu, mpira ambao ni mchezo wa wazi. Tunaangalia profile yake la wakati gani au msimu upi. Tunamzungumzia Clatous Chama. Clatous Chama alikuwa Simba, akatoka enda Uarabuni, akarudi Simba, baadaye Ahmed Ally akasema Kwamba hii bidhaa klabu ya Simba imeona haiwezi kutufikisha au kutuvusha katika msimu unaokuja. Ahmed Ally maneno yake hayo, lakini akasema huyu ni duka Clatous Chama huyu. Lile lile duka lile likaenda Young Africa. Young Africa naye pia namba likalina. Lile lile duka lile likatoka likaenda Singida Black Stars, likaa linaanzia sababu lile duka lile. Leo hii klabu ya Simba Mangungu eti anakuja kusimama anasema kwamba Clatous Chama anapaswa kuwa dhahabu ya klabu ya Simba. Jamani, nachoka mie. Leo hii mchezaji ambaye ana miaka zaidi ya 35, mchezaji ana miaka 35 kwenye sayari ya mpira miguu tayari huyo mchezaji amekwisha. Kama Singida Black Stars ni timu ndogo inaenda kumwanzisha, anaingia sabu. Je, klabu ya Simba ni klabu kubwa ambayo barani Afrika nambari 5, inakuwaje? Huyo Mangungu ameenda kumsajili mchezaji anaitwa Kibabage. Jamani, si niseme who are you? Hapo Kiingereza anasemaje? Nisaidie pacha.
Who are you? Who are you?
Who are you? Ameenda kumsajili Kibabage. Kibabage ambaye naye pia mchezaji ambaye ni wa kawaida, anapaswa acheze Pamba Jiji, anapaswa acheze Namungo. Kibabage sio mchezaji ambaye kuchezea level kabla ya Simba Sports Club. Na ndio maana hata Yanga Africa sawa, wakaona huyu bado huduma yake ni ndogo, hapaswi kuwa katika klabu ya Yanga Africa. Lakini bado Mangungu huyo huyo, kumlazi, mmesema usajili, ndio muone Mangungu alivyokuwa mtu wa hovyo, anaiangamiza klabu ya Simba. Mangungu huyo huyo ameenda kumsajili mchezaji ambaye anaitwa Gue
Lebase.
Lebase Gue.
Mashine ile.
Mashine ya nini ya kusaga au kukoboa?
Ile ni mashine ile. Mashine ya chani.
Unaposema mashine, amecheza mechi moja tu tayari kwamba wana Simba ametia aibu.
Kwenye nini hapo?
Sio mechi moja tu amecheza ametia aibu.
Aibu ipi?
Mchezaji anaingia uwanjani anaangushwa tu kwamba tena kilo chake amevaa cheni. Why? Sio tamaduni zetu za mpira katika nchi hii au Afrika hii. Senegali tunaifahamu, taifa la Senegali ni taifa ambalo limejaa na imani kubwa sana ya kidini. Ni mchezaji gani wa Senegali ambaye ushawahi kumuona anavaa kikuku?
Tunaweza tukasema kwamba labda wao wanazificha kwa ndani zaidi, wakina Sadio Mane, wakina Gueye wale, wakina Ndiaye, huenda wanazo, wakina Mendy.
Ndugu yangu, kama yule mchezaji alisukumwa tu kaanguka, ikaonekana cheni. Akina Sadio Mane katika AFCON ameangushwa kwenye mechi ya fainali, kaangushwa mara 7. Sawa, lakini hatujaona kuna kiashiria. Lakini tumemuona mdogo wake Gueye, maana huyu Gueye ni mzee. Cha maajabu na pia ambayo tumechukua ni mzee. Gueye original ni yule ambaye kwamba alipachika goli la ushindi katika nchi ya Senegali. Sawa. Leo hii tunaambiwa kwamba Gueye anakuja kutuletea faida kubwa kwa klabu ya Simba. Tunaangalia jamani, huyo Gueye amecheza kwenye CHAN ni 2024 na 2025 CHAN hajacheza, biza yake ni ndogo, uwezo wake ni mdogo, ameachwa na Senegali ambayo hiyo CHAN, maana ya CHAN labda mashabiki hawaelewi wa Simba. Sawa. Ninaposema CHAN ni michuano ambayo ni ya ndani ya hilo bara la Afrika. Wachezaji ambao wanapaswa kucheza ni wachezaji wa ndani bara la Afrika. Kama wewe mchezaji uko ndani ya bara la Afrika alafu hujaitwa kwenye CHAN, maana yake wewe ni underdog.
Lebase aliitwa na alionyesha kiwango bora sana.
Na 2024 Zebase yenu alicheza CHAN iliyoisha, Zebase hakuitwa kwenye kikosi cha timu ya Senegal.
Alicheza kichani loisha alifanyika Afrika Mashariki.
Na ndio maana nimesema na 2000 ngapi? Na 24. Lakini bado Lebase performance yake ya misimu miwili iliyopita, sawa, sio mzuri. Yaani kwa nini Simba tunaenda kuchukua matapishi? Haya, tunaenda kumchukua mchezaji naye pia tunamchukua, tunaanza eti tunampamba naye pia. Yule anaitwa nani? Sutule sijui.
Ismail Olivia Ture fundi.
Nachoka ndugu yangu. Pacha. Hebu naomba uniambie kwamba wanaposema eti Ismaili si nani Tule ni fundi. Tule ana ufundi gani? Okay, niambie Tule ametoka klabu gani?
Yule amepita ASEC Mimosas, timu ambayo
Amepita, ametoka klabu gani sasa hivi mpaka ingia Simba?
Alikuwa Uarabuni huko.
Nachoka mie. Sisi Simba tunaokota wachezaji. Alafu baada ya msimu kimalizika wote tunawafanyaje? Tunaondoa.
Lakini pia kuna mwalimu wa Pacome Zouzoua alikuwa anamweka bench.
Anicet Oura, naye huyo pia ni usajili mbovu.
Bwana, mimi niseme kwenye klabu ya Simba, kabla pacha hajaongea, kwenye klabu ya Simba, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wa Simba wote, Simba hata kama sasa hivi tumlete Cristiano Ronaldo, hata Simba tumlete Lionel Messi, lakini pia tumix tumchukue na kocha Pep Guardiola, sawa, haja kwenye klabu ya Simba, lakini kama kiongozi anakiongoza klabu ya Simba Sports Club Mangungu, mimi nakwambiaje, tutaonekana sisi underdog na hata ndugu zetu hawa wapinzani hao kwa utawala Mangungu tutafungwa na Yanga Africa mpaka Yesu atakavyorudi.
Na zimefika mara 6.
Sio mazuri eh? Na maana nimesema kwa hawa kwa namna uongozi wa Mangungu, baada ya kuwekeza kutatua tatizo, anaongeza tatizo la kuweza kuwanunua mashabiki ili wasimseme. Maana yake yeye hataki kusemwa, hataki kukosolewa. Binadamu gani duniani ambaye yeye yuko perfect kuliko watu wote? Maana yake Mangungu ni mnoa madaraka, Mangungu na pia yuko pale kwa maslahi. Na mimi na wasiwasi inawezekana yule ana unyevunyevu na Yanga Afrika yule. Sio siri. Kwa sababu mambo ambayo yanaendelea kwenye klabu ya Simba, siri yule golikipa mimi sijajua, huyu hajajua na nyinyi hamjajua. Tayari Ally Kamwe alishasema kuna golikipa anakuja klabu ya Simba na kamtaja jina. Kwa hiyo bado mambo ya klabu ya Simba yanazidi kuwa mabaya, kuanzia kwenye siri hatuna. Sawa, na hatujawahi kumkamata mtu ambaye anatoa siri klabu ya Simba.
Sasa nani anatoa siri?
Sasa ina haja gani ya kuandikia mate wakati wino upo? Kama mwenyekiti hajawahi kusema na kukemea, hatujawahi kumsikia kukemea, na mwisho wa siku kila siku anazidi kutudanganya. Hana tuwasili pale, ni Mangungu huyo huyo. Mwenyekiti kama amekaa kimya, maovu ya klabu yake yanaendelea, hasemi na hakemei, maana yake huyo mwenyekiti ndio anayetoa siri au anapenda kila ambacho kinachoendelea. Sio mazuri ya? Kwa hiyo ninachokizungumza, nazungumza kitu ambacho nina experience kubwa sana kwenye juu ya masuala ya utawala wa mwenyekiti. Mimi mwenyekiti Mangungu hata aje hapa nitamuuliza maswali ambayo kwa kutumia nafasi yake hiyo ya mwenyekiti, yaani aniambie tafsiri maana mwenyekiti nini, kwa sababu nimepitia kwenye taasisi nyingi, haijalishi za mpira, hata taasisi hizo binafsi, najua maana ya cheo cha mwenyekiti ni nini.
Lakini Malaika, mmekuwa mnalaumu sana upande wa mwenyekiti. Kwa nini upande mwingine hamkosoi? Kwa nini upande mwingine hamzungumzi? Kila kukicha ni Mangungu, Mangungu, Mangungu. Why Mangungu?
Sasa kwani Mangungu ni nani? Mangungu ni kiongozi wa wanachama klabu ya Simba.
Lakini wapo viongozi wengine.
Nisikilize, Mangungu ndio tuliomchagua. Wanachama wa Simba, wazee wa Simba, wanachama. Maana klabu ya Simba sasa hivi na wazee tu wanachama. Sio mazuri eh? Yaani wanachama wa Simba wazee.
Umepokea
Sasa nimefinyiwa.
shabiki wa Yanga.
Nimefinyiwa. Sio dhambi.
Unaonesha dhahiri na wewe unaweza kununuliwa.
Sawa. Sina maana hiyo. No, sina maana hiyo.
Umepokea 2000 unaweza kununuliwa na
Issue ni moja. Kwamba wanajua kwamba wanafurahi hichi ambacho wanachokisema ni cha kweli.
Aha, sio kwamba unanunuliwa.
Mwenyekiti Mangungu, narudi Mangungu. Mwandishi kumlazi Mangungu. Mangungu sisi tuna uwezo kumlaumu sisi wanachama wa klabu ya Simba na mashabiki wote wa nchi mzima klabu ya Simba. Hatuna uwezo na mamlaka ya kutoka kwenda kumwataki Mo Dewji kupitia katiba yetu namna jinsi ilivyo. Sisi hatuna uwezo kumwataki Magoli, katiba yetu inatukataza. Sisi chaka letu sisi ni Mangungu ambaye sisi ndio tulimchagua. Haijalishi mimi sikumchagua, lakini wanachama wa klabu ya Simba wao ndio walimchagua kwamba hawe kiongozi na pia msimamizi mkuu kwenye klabu ya Simba. Sasa tusipomsema Mangungu tukamsema nani? Mujibu wa katiba yetu. Na ndio maana Yanga Africa wao hawana mwenyekiti, wao na rais. Sio mazuri eh? Waliona haya mambo. Haya mambo waliyaona. Kumlazi, kabla sijafika huko, pacha unachokusema?
Bwana.